Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wanafunzi wakienda kufanya mtihani, kitu ambacho watu wengi huwa wanakisubiria, hata wale ambao hawajaufanya huo mtihani, basi ni majibu ya ule mtihani ambao wameufanya. Hivyo hivyo mtu pamoja na mpenzi wake wakiwa ndani ya ndoa, basi kitu ambacho waga tunakisubiria ni mtoto, ndoa ijibu, na ndoa ikijibu tunamaanisha mtoto apatikane. Na Mwenyezi Mungu ndo mpanga kila kitu. Ukiona hujapata mtoto, jua kabisa wakati wako bado hujafika. Ukifika basi utapata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe. Sasa leo hii tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amepata watoto wawili mapacha, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, kitu ambacho watu wengi wamefurahia. Kozi amepitia magumu mengi sana, na huko nyuma kuna baadhi ya watu, as you know, mitandaoni kila mtu anaongea neno lake kwamba alikuwa sijui azai, ana uwezo wa kuzaa na hivyo na vile, akawa surprise watu kwa mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa ni Kegan. Na baada ya hapo wambea na wataalamu wengi wa mambo tukafumbwa midomo, wakaanza kuona ehe, kumbe Mheshimiwa Paul Makonda bana ana uwezo wa kupata mtoto. And huwezi amini, leo hii tarehe 31 amepata hao watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, mapacha, na kuandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee kama alivyoandika, cause nikisema ni tafsiri hapa, as you know, waga naweka chumvi, pilipili, ndimu na vitu vingine ambavyo watu wa Tanga wanaviwekaga kwenye mapishi, so it's better nikusomee ujumbe kama alivyoandika, nisiongeze chumvi. Heshima na mamlaka ni zako, e Mungu wa mbingu na nchi, na kwako wewe tunalia Aba. Ndio ameandika hivyo. Nitaendelea kutaja ukuu wako siku zote za maisha yangu, kwa kuwa hujawahi kuniacha hata dakika moja. Pamoja na mapito magumu na mazito, pamoja na mapito magumu na mazito, lakini naiona nuru yako, huku nikisikia sauti ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ikisema, mwanangu Paul Christian Makonda, nalikujua kabla sijakuumba na nikakutenga kwa kusudi langu, usikubali taa iwakayo ndani yako ikazimika. Akuishia hapo, akaendelea kwa kusema, ona sasa unavyozidi kuniheshimisha katikati ya majonzi, kumradhi, katikati ya machozi umenipatia zawadi tena itokayo kwako. Ona sasa unavyozidi kuniheshimisha katikati ya machozi umenipatia zawadi tena itokayo kwako. Mimi niliyeitwa tasa ulinipa mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni Kegan, ambaye alishangaza ulimwengu kwa ujio wake. Ukaona haitoshi, leo hii umenipa double portion. Leo hii Mungu wangu umenipa mapacha tena wa kiume na wa kike. Yote ni kutangaza ukuu wako maishani mwangu. Kwa wale ambao bado hawajakuamini na wanateseka juu ya uzazi, naomba kupitia watoto hawa wakaone ukuu wako, ewe Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Hongera sana kipenzi changu Maria, Mungu amejitwalia utukufu kupitia wewe. Asanteni sana watumishi wa Mungu, wazazi wetu, dada na kaka zetu, kwa kuwa nasi nyakati zote. Kama ambavyo mmekuwa baraka kwetu, naomba pia Mungu awainulie watu wema nyakati za uhitaji wenu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, moyo wa shukran. Ni ujumbe ambao mkuu huyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naona comments za watu maarufu hapa kama wote wakimwagia pongezi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa kupata watoto wawili mapacha, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Naona hapa comment ya Masanja Mkandamizaji alikuja na kusema, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, yeye ni msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Naona pia comment ya AY anasema kwamba congratulations sana, Mwenyezi Mungu awatangulia, akamtag Baba Kegan. Anaitwa Wolper alikuja na kusema kwamba wow, wow, Mungu ni mkuu sana, hongera my kaka. Anaitwa Shilole, hongera sana kaka. Auntie Ezekiel, wow, wow, hongera sana sana my Shem. Anaitwa Salam akasema kwamba hongera sana kaka mkubwa. Queen Darleen, hongera sana kaka. Bidazan Mzee wangu Baba Kegan, hongera sana, hongereni sana. Naona hapa comments za watu kama wote, sijui nani, Mrisho Gambo, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema. Huyu ni mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kule jijini Arusha. Anaitwa Lulu Nation. Mange ataambia nini watu? Oh, mtoto mbege. Ni kazi tena, ni kazi kweli kweli. Jamani, comment nyingi hapa, nataka nisome maoni kutoka kwako pia, ukimwaga hapo chini kumpongeza Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuweza kupata au Mwenyezi Mungu kumjalia mapacha wawili, double portion. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.